Alama 1. Katika fainali za Kopa Amerika Centenario mwaka 2016, kitimtimu cha michuano ya nusu fainali kinaanza kutimua vumbi alfajiri ya kuamkia kesho kwa wenyeji Marekani kushuka dimbani kupambana na Argentina.
Here's Robin driven out here towards Messi. Messi's cross here towards Higuain with a chance! Inside 8 minutes, Higuain has Argentina in front.
Kocha wa Marekani Jurgen Klinsmann ameahidi kuwa kikosi chake kitaikabili Argentina jicho kwa jicho katika mchezo huo wa nusu fainali, licha ya kukiri kuwa mchezo huo ni mgumu kwao kutokana na ubora wa kikosi cha Argentina.
Led by Messi, of course. And Higuain sweeps the ball home for the Albiceleste. It is the perfect start to this quarter-final for them. Gonzalo Higuain on the score sheet.
Licha ya kuwa ilikuwa ni faraja kubwa kwa Wamarekani kutinga hatua ya nusu fainali, lakini ni hofu na mashaka yaliyoje kuelekea mchezo huo dhidi ya taifa analolitumikia mwanasoka bora ulimwenguni Lionel Messi, ambaye ubora wake unachagizwa na uwepo wa nyota wengine mashuhuri katika kikosi cha Argentina wakiwemo Sergio Aguero, Angel Di Maria na Gonzalo Higuain.
Argentina 1, Venezuela 0.
Nusu fainali ya mwisho itapigwa alfajiri ya kuamkia siku ya Alhamis, ambapo mabingwa watetezi Chile waliotinga hatua hiyo kwa kishindo baada ya kuangushia kipigo kitakatifu cha magoli 7-0 Mexico watashuka dimbani kuchuana na Colombia. Hatimaye kamati ya Olimpiki duniani IOC imeunga mkono maamuzi ya shirikisho la riadha duniani IAAF kuwafungia wanariadha wa Russia kutokushiriki mashindano yoyote duniani yakiwemo yale ya Olimpiki yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi Agosti huko Rio, Brazil, kutokana na kashfa ya matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Wiki iliyopita IAAF ilikataa kuondoa marufuku dhidi ya wanariadha wa Russia ikisisitiza kuwa serikali ya nchi hiyo imekuwa ikiendesha mpango unaohujumu juhudi za shirika la kupambana na matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu mwilini WADA za kubaini kiini hasa cha idadi kubwa wanariadha kutoka Russia kupatikana na hatia ya kutumia madawa hayo. Kufuatia uamuzi huo, Russia kupitia kwa kiongozi wa kamati ya Olimpiki ya nchi hiyo Alexander Zhukov imesema watakata rufaa dhidi ya maamuzi hayo katika mahakama inayoshughulikia masuala ya kimichezo ya CAS. Wakati hayo yakijiri, kocha wa wanawake wanaokimbia mita 1500 Msomali Jama Aden, ambaye ni kocha mkimbiaji nyota wa Ethiopia Genzebe Dibaba, ametiwa nguvuni na vikosi vinavyofanya msako dhidi ya wanaotumia dawa za kusisimua misuli michezoni. Jama Aden amekamatwa baada ya polisi kuvamia chumba chake cha hoteli huko Sabadell kaskazini mwa Barcelona, Hispania, wakidai kuwa amekuwa akiwaelekeza wachezaji kutumia madawa yaliyozuiliwa michezoni.